Hujambo mwanamchezo mwenzangu, karibu kwa ajili ya kuhabarisha habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na soka letu, mpira wetu, lakini pia kuhusiana na vilabu vyetu kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa na shirikisho barani Afrika. Sasa stori kubwa ya leo ni kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi ambaye alikosekana kwenye michezo miwili ambayo Young Africans walishuka dimbani katika mchezo dhidi ya TP Mazembe kule nchini Kongo, lakini mchezo wa kombe la FA Azam Federation Cup katika uwanja wa Chaman dhidi ya Geita Gold ambao pia hakuonekana kwenye bench. Baada ya kukosekana kwa muda huo wa mashabiki wengi wa Yanga wakaanza kupata maswali mengi kujiuliza nini kimemkuta kocha Nabi, ni kweli ameondoka ama nini? Kwa sababu kuna nyakati zilivuma story kwamba kuna baadhi ya vilabu barani Afrika vinahitaji saini yake, wengine hivi na vile, kila mmoja akawa anazungumza lake, huku watani kama Wanasema Sports na wakawa wanatia maneno mawili matatu kama sehemu ya kunogesha kile ambacho kinaendelea kwenye upande wa klabu ya Young Africans. Sasa baada ya taharuki kwa kubwa, watu wamuone kocha Nabi, timu inacheza lakini inapata matokeo ushindi mdogo, kwa maana dhidi ya Mazembe wanapata goli moja, goli ikifungwa na Faridi Musa, lakini pia jana goli ikifungwa na Fiston Kalala Mayele dhidi ya Geita Gold. Sasa mashabiki wakaanza kuzua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, vipi kocha Nabi, imekuwaje, kweli ameondoka? Watu wanataka kujua story kamili kuhusiana na kocha Nabi. Story ambazo tunazo, kocha Nabi aliomba mapumziko ya muda mfupi kwa ajili ya kukaa na familia yake, kwa sababu tokea amekuja Young Africans amekosa nafasi ya kwenda kukaa na familia yake kutokana na pirika pirika za Young Africans. Kama unafahamu Yanga ilikuwa kwenye Champions League ikashushwa na Al Hilal kwa maana ya kufungwa nje ndani na kudondokea kwenye kombe la shirikisho, lakini ile kombe la shirikisho lilikuwa na presha kubwa sana. Alianza kucheza na US Monastir, alianza kucheza na Africa Club Africain hapa kwenye uwanja Benjamin Mkapa na kutoa sare ya bila bila, mashabiki wakaanza kupayuka, kelele zikawa nyingi, lakini akaenda kule away na akafanikiwa kupata ushindi wa goli moja, goli ikifungwa na Aziz Ki na Yanga kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini baada ya kuingia kwenye hatua ya makundi mechi zilikuwa back, back to back. Uliona alicheza na Monastir, akaenda kucheza na Real de Bamako, mechi na TP Mazembe, mechi na Monastir ya marudiano na Bamako na mechi ya mwisho na TP Mazembe. Kwa hiyo baada ya ratiba kuwa ngumu kwa upande wake kipindi kirefu, lakini baada ya kuona tayari ameshakata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kocha Nasreddine Nabi akaomba nafasi ama muda kwenda kupumzika na familia yake nchini Tunisia, alafu then atarudi kwa ajili ya kuendelea na kikosi. Maswali hayo yamekuja baada ya watu kuona dabi ya Kariakoo inakaribia ya Simba na Yanga ambayo itaenda kupigwa tarehe 16, kitu ambacho mashabiki wakaona mbona tunaenda kucheza katika dabi huko hatumuoni Profesa Nasreddine Nabi na imekuwaje? Kwa hiyo leo katika kuweka vitu sawa, Young Africans kupitia peji zao za Instagram waliposti kwamba taarifa kamili inamuhusu kocha Nasreddine Nabi, wapi yupo, nini kimemkuta, kitu gani kinaendelea. Wameziposti kwenye Yanga app yao ambayo wamekuwa wakiposti taarifa zao, wamesema wataposti, wameziposti kule kwa ajili ya kuwapa taarifa mashabiki na wanachama wa timu hiyo ili kuwaondoa pressure kuhusiana na kocha wao Nasreddine Nabi. Baada ya kelele hizo kuendelea kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi, CEO wa Yanga Andrew Ntime aliposti picha wakipata futari leo akiwa na kocha Nasreddine Nabi kwenye moja ya hoteli hapa jijini Dar es Salaam, na kushare kwenye peji yake ya Instagram kwamba mambo yako sawa na Nabi tayari yuko mjini, wanayanga tulie.